Mwenyekiti wa chama cha UDA kitengo cha mipango na mikakati Seth Panyako amejiuzulu. Panyako alitangaza kujiuzulu kwake katika hafla moja ya mazishi huko Navakholo, kaunti ya Kakamega, ambapo alitaja kupanda kwa gharama ya maisha pamoja na msimamo wake kuhusu pendekezo la ada ya 3% katika makato ya nyumba kama sababu kuu. Wanasiasa wa mirengo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza waliokuwepo vilevile walirushiana cheche za maneno, huku katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala akitetea serikali.
Natangaza kwamba nimeondoka kwenye uongozi wa chama na kwamba chama cha UDA, na mimi nimeamua kukaa na wananchi. Maana tulipokuwa tunatafuta kura tulikuwa tunasema kazi ni kazi, pesa wapi? Mfukoni. Saa hizi wanatuambia kazi ni kazi, pesa kwa serikali. Mnakubali hiyo? Bei ya sukari imefika shilingi 450. Mnakubali hiyo? Kuanzia leo nimeamua kukaa na wananchi. Siwezi kukaa na watu ambao nyonga wananchi.
Asante.
Wananchi oye! Wananchi oye! Asanteni na.
Ushuru wengine mnasema saving. Saving is not compulsory. Saving is not compulsory. Lazima mtu aamue na save ama si save, si ndio hiyo? Na mimi Chinali na kuangalia Wangwe, rafiki yangu hapa, Wangwe mjumbe wa hapa, na kuangalia.
Hii maneno mnakuja kuongea hapa, Ayub Savula, wewe Osotsi, wewe Wangwe, mkikuja kule State House, sijaisikia ukiambia rais maneno kule State House. Nyinyi mnakuja hapa mnaongelea kwa matanga. Hiyo ndio ukweli.